Yule ambaye anapita katika changamoto, kunyosha mkono wako ni kumsaidia yule aliye masikini ambaye anahitaji msaada wako. Kunyosha mkono wako ni kumwomba Mungu msamaha kwa ajili ya dhambi zako. Kunyosha mkono wako ndio ambapo kunatupatia uponyaji. Labda huenda huyu aliyepooza alikuwa na mashaka. Mara ngapi alijaribu kunyosha mkono wake, lakini usiweze kunyooka. Lakini anachukua neno la Yesu kwa imani kubwa, akitumaini katika uponyaji, ananyoosha mkono wake. Mara nyingi wapendwa, Mungu anatuambia nasi tushirikishane, tushirikiane na neema yake. Tuchukue hatua moja ya imani kufanya lile ambalo tunaweza kidogo kidogo, kunyosha mikono yetu. Alafu mengine atamalizia, atatupa nguvu ya kufanya makubwa ikiwa tutachukua hatua ndogo ya kusikiliza neno lake. Ndivyo ambavyo tunahamasishwa siku ya leo kunyosha mikono yetu. Ni kitu gani kinakuzuia kufanya hilo ambalo unataka kufanya? Labda tunasubiri mpaka tupate vitu vikubwa, lakini napaswa kila siku Mkristo kuchukua hatua ndogo, kama vile mtu anayejenga nyumba huweka tofali moja baada ya nyingine na baadaye nyumba huwa kubwa. Ndivyo maisha ya kiroho, kuchukua hatua moja ndogo na kujenga roho zetu. Tusiogope kumsikiliza Mungu anapotusaidia, anaponena nasi ndani ya nafsi zetu na roho zetu, kutuambia, mwanangu, inuka, njoo. Kama vile mtoto mdogo anavyotembea hatua kwa hatua, mzazi akimwambia kanyaga hapa hapa kidogo kidogo mpaka anaweza kutembea mwenyewe. Basi nasi tupige hatua hizo ndogo za imani. Tunyooshe mikono yetu katika juma hili kuwafikia wengine. Tunyooshe mikono yetu iliyojikunja na chuki, tuikunjue kwa upendo. Tunyooshe mikono yetu iliyojikunja kwa ubinafsi, tuwafikirie wengine. Tukiwa tumeadhimisha siku ya jana Dominika ya Msamaria Mwema, basi mikono yetu inyooke iwafikie wengine wanaohitaji pendo na huruma kwetu. Mwezi wa 9, mwezi wa malaika, tuwaombe malaika walinzi wetu ambao hutupa mawazo yaliyo mema, ambao hutusaidia kumsikiliza Mungu anapotuambia tunyooshe mikono yetu, atukumbushe kila mara, na wala tusiogope kuchukua hatua ndogo ili tuweze kufikia lengo kubwa. Malizia tafakari yetu kwa kusali tukiwaomba malaika hawa wawe pamoja nasi. E rafiki yangu mwaminifu, uliyeteuliwa na Mungu kuwa mlinzi wangu, na ambaye unakaa nami daima, nitakushukuruje kwa uaminifu na upendo wako na kwa neema nilizopata kwa maombezi yako. Unanilinda ninapolala, unanifariji ninapokuwa na huzuni, unaniepusha na hatari zinazozunguka na zinazonijia. Unanitoa katika dhambi na kunipa moyo wa kuwa mwema. Ninapoanguka dhambini, unanisukuma nifanye toba na kunipatanisha na Mungu. Ninakuomba usiniache, unifariji katika shida, unidumishe katika mafanikio, Unilinde katika hatari na kunisaidia nisianguke vishawishini. Uzifikishe sala na matendo yangu yote mema katika utukufu wa Mungu, na unisaidie kudumu katika neema mpaka nitakapofika katika uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nawatakia siku njema.